Yesu anatupenda. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Neno la msalaba. Neno la msalaba. Biblia anasema kwao wanaopotea ni upuuzi, ni kitu kisichofaa, ni kitu ambacho wasichokithamini. Lakini maandiko yanasema sisi kwetu tunaokolewa ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanatafasiri msalaba ni kama chombo cha mateso, lakini sivyo tunavyotafasiri sisi. Maandiko yanasema kwetu sisi ni kitu cha thamani. Sisi tunautazama msalaba ni kama chombo cha ukombozi kwa mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunauangalia msalaba kana kwamba ndio chombo cha ukombozi kwa mwanadamu, kwa sababu wokovu wetu au ukombozi wa mwanadamu ulitokea pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwetu sisi hatuchukulii msalaba ni neno la upuuzi, ni chombo kisichofaa. Kwetu sisi tunautazama msalaba kwamba ni chombo cha thamani, kwa sababu ndiyo thamani yetu tumepata pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaupotazama msalaba tunaona upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu, si ndio? Tunaupotazama msalaba tunaona ukombozi wa mwanadamu katika uovu. Tunaupotazama msalaba tunaona upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaupotazama msalaba tunaona huruma ya Mungu kwa mwanadamu. Ndio maana msalaba ni kitu cha thamani sana, kwa sababu tunapotazama msalaba tunaona uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya msalaba tunaona uponyaji. Ndani ya msalaba tunaona msamaha. Ndani ya msalaba tunaona upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Ndani ya msalaba tunaona wokovu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kabla Yesu hajapandishwa msalabani hakusema imekwisha. Alipopandishwa msalabani ndipo aliposema sasa imekwisha. Haleluya. Manake alimalizia kazi yake wapi? Pale msalabani, ndio hitimisho. Ndio maana ukisoma Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 14, Yesu wakati anaongea na Nikodemu, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Mstari wa 15, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Haleluya. Yule nyoka wa Musa jangwani ilikuwa ni ishara ya tendo la Yesu kufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu ananukua anasema kama vile ambavyo alivyoinuliwa yule nyoka wa shaba pale jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Lakini Yesu aliinuliwa wapi? Msalabani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliinuliwa msalabani. Kwa anasema kila amtazamaye awe na uzima wa milele. Tunamtazama wapi? Yesu aliinuliwa juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa msalaba sio kitu ovyo. Ndio nasema kwa wanaopotea ni neno la upuzi, lakini kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Hatutafasiri kama ni chombo cha mateso. Kuna kipindi fulani dhehebu fulani ilikuja kunihubiria, wanasema wao hawaamini habari ya msalaba. Wanapotazama msalaba wanaona ni chombo ambacho kilimsulubisha Yesu. Wewe unakifurahiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatumia kwamba kisu kilichomuua baba yako wewe unakihifadhi vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ukitafakari kibinadamu unaona kweli ilitakiwa tuweke chuki kwa msalaba, kwa sababu walimsulubisha nani? Yesu asiyekuwa na makosa. Lakini tofauti, Paulo anasema maneno hayo kwa wanaopotea, neno la msalaba ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaokolewa tunaiona nguvu ya Mungu, tunaona ukombozi wa Mungu, tunaona msamaha wa Mungu, tunaona upendo wa Mungu ndani ya msalaba. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanaopotea wanasema inawezekana aliyekufa akamuokoa aliye hai. Walisahau kwamba alikufa akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa yuko hai. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema yeye ameinuliwa juu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Manake kama wokovu wako au wokovu wangu, imani yangu, nguvu zangu na macho yangu yametazama pengine, lakini sio kwenye msalaba wa Yesu, manake ni upotevu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kila amtazamaye anao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui wewe unatazama kitu gani? Nini unachotazama? Kama kweli unamtazama Yesu, ndani yako unao uzima wa milele mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kipindi kile cha Musa nyoka akawekwa pale kwenye mti, lakini Biblia anasema kuna watu walikufa na nyoka yuko pale, si ndio eh? Kuna watu walikufa na sumu. Kitendo cha kuinua macho, kwa sababu ilikuwa ni tendo la kimwili. Haleluya. Yaani ile ilikuwa ni tendo la kimwili kabisa kama sisi. Lile ilikuwa ni tendo la kimwili. Nyoka alikuwa amewekwa juu ya mti, ni kitendo cha kuinua macho umtazame. Lakini mtu akawa na moyo mgumu, akafumba asiinue shingo kumtazama nyoka na akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunahubiri kila siku, kila wakati, kila eneo ya kwamba watu wamtazame Yesu, watu wamwangalie yeye aliyeangikwa msalabani, watu wautazame msalaba. Lakini bado watu wako kwenye shingo ngumu na wanakufa na uovu na dhambi na magonjwa na mateso, na Yesu hali yupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kinachofanya? Kwa sababu Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha macho yao isiwazukie nuru ya Injili. Manake anaondoa kutokuamini ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Yesu anaweza akaniokoa, ya kwamba Yesu anaweza akaponya, ya kwamba Yesu anaweza akanitoa kwenye shida. Adui anaondoa hilo neno la kutokuamini kwa watu. Lakini sisi tumeamini kwa sababu tumeona tulikokuwa na Yesu alipotuweka leo. Tunaona kweli kazi iliyofanyika msalabani sio bure. Ni kweli msalaba ni wa thamani kwetu, kwa sababu kilichoandikwa na sisi ni kweli tumepokea na tumepata kile ambacho Yesu alifanya msalabani. Haleluya. Kwa sababu wewe ukifikiria ulikotoka nilikotoka, maisha tuliyokuwa yale, lakini leo uko kwenye nyumba ya Mungu unamsifu Bwana, unamtukuza Bwana. Kwa nini uone kazi ya msalaba ni upuuzi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyoni mwako, macho yako ya kiroho sio ya kimwili, yamwangalie Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Geuza ufahamu wako, ule mtazamo wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mtazamo wako wa ndani ubadilike, uanze kumtazama aliyeangikwa msalabani, Yesu Kristo. Utaona upendo mahali pale, utaona uponyaji, utaona amani ya Kristo, utaona nguvu ya wokovu, utaona ushindi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapoinua macho yako na kutazama msalabani, unamuona Yesu ambaye alilia machozi kwa ajili yako. Unaona machozi ya upendo ya Yesu kwenye maisha yako. Utaona upendo wa Kristo wakati ameangikwa msalabani, wakati anafanya patanisho kati ya Mungu na mwanadamu waweze kupatana. Kilichowatenganisha ni dhambi, lakini Yesu alikaa katikati ya kwamba alihakikisha mama Kimati na Mungu wanapatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu alikuwa katikati, anapatanisha kuanzia saa 6 hadi saa 9, kiza nene, kuna vitu vinafanyika pale.
Hata leo tumepatana na Mungu, tunamshangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna amani ya Kristo ndani, tunafurahi, tunacheza kwa sababu tayari Yesu alitupatanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitupatanisha na Baba wa mbinguni. Ndio maana nasema kwamba yeye, ile damu ni damu ya upatanisho. Haleluya. Haleluya. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda sana. Yesu anakupenda. Unapotafakari msalaba, usione kama ni chombo cha uadui kwako, uone upendo wa Kristo. Ona wokovu kwenye msalaba, ona uponyaji ndani ya msalaba. Ndio maana maandiko yanasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, alichukua magonjwa yetu, akaichukua aibu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hati ya mashtaka akaichukua, akaenda kuikombolea msalaba, alafu akasema imekwisha. Mauti iliyokuwa na nguvu ilienda kusulubishwa msalabani, isiwe na nguvu tena kwa yoyote anayemwamini Kristo Yesu. Tunapoongea kwa sababu tuna uhakika. Haleluya. Wengine singekuwa Yesu tusingekuwa leo hapa, ila kwa sababu Yesu alikuwa upande wetu, na leo tupo hai. Leo tunadunda magonjwa ambaye yaliwaondoa wengine duniani, lakini sisi Mungu alituvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlienda hospitali wengi, wengine walipotelea huko, lakini wewe ukarudi. Huyo ni Yesu, yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini usione msalaba ni kitu cha thamani kwenye maisha yako? Ndio maana shetani anapokushambulia, unapoenda msalabani, ukapiga magoti pale na kumwambia Yesu, tazama ulikufa kwa ajili yangu, tazama ulitoa uhai kwa ajili yangu, imeandikwa kwa kupigwa kwako ili sisi tumeponywa. Ulichukua aibu yangu, ulichukua mateso yangu, ulichukua magonjwa yangu, ulichukua mauti pale msalabani, ulichukua hati ya mashtaka msalabani. Haya yanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unayo hoja ya kwenda mbele za Bwana kwa sababu ni Yesu Kristo aliyetuhakikishia uzima, aliyesema kila anayemtazama Yesu anao huo uzima. Manake kama unamtazama Yesu kwenye maisha yako, uzima wa milele uko ndani yako, uzima wa Yesu uko ndani yako. Kama mwana wa Mungu unao ujasiri wa kusema, wa kujivuna kwa sababu ya kazi ya msalaba. Bwana tusaidie sana. Na sisi ndio tunawatangazia watu ya kwamba muangalie Yesu aliyeangikwa msalabani. Achana na uongo wa shetani. Achana na uongo kabisa wa watu wa kusema aliyekufa kwa akuokoe wewe uliye mzima, haiwezekani. Yesu alikufa akafufuka. Lazima umalizie. Akafufuka siku ya tatu, kisha akapaa, yuko mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anasema nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakufa tu kama wengine akapotea, hapana. Mwanaume siku ya tatu yuko hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana alipofufuka, alipokuja kwa Yohana, Yohana yule yule maandiko anasema aliyekuwa amelala kwenye kifua cha Yesu, lakini siku ile anaandika kitabu cha Ufunuo, Yesu anampa mafunuo. Biblia anasema Yohana alianguka kama mfu kwenye miguu ya Yesu kwa sababu hakuweza kumtazama. Ule utukufu ambaye alishuka naye, sio yeye yule aliyeangikwa msalabani, sio yeye tena waliompiga mijeledi, kwa sababu alirudi kwenye asili yake ya uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini leo Yesu atakuokoa. Haleluya. Usifanye kuwa moyo mgumu. Tumemuona Yesu akifanya kwenye maisha yetu. Watu wanashuhudia mambo magumu ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yao. Kwa nini wewe usiamini leo? Watu hawatengenezi shuhuda. Tumeona Yesu akitenda na bado anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ataendelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muamini, mwambie jirani yako muamini Yesu. Mwambie mtazame Yesu, atakuokoa, atakuponya. Ondoa imani yako kwa mwanadamu. Ondoa imani yako kwa mwanadamu. Mtazame Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yupo Yesu anarudi. Anarudi mpendwa, anarudi. Uliyempokea Yesu mshikilie Yesu sawa sawa, kwa sababu Biblia anasema nyakati hizi ndio nyakati za hatari. Biblia anasema yamkini hata wateule nao watadanganywa. Kama umemng'ang'ania Yesu, endelea kumng'ang'ania Yesu uwezavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.